Mchezo wa Songea Derby leo hii, Mlale wakiwa wenyeji wa Majimaji FC wamekubali kichapo cha magoli 2-0 katika mchezo ambao Mlale walionekana kucheza vizuri kabisa katika kipindi cha kwanza, huku kipindi cha pili wakicheza vizuri kidogo Majimaji wakifanikiwa kupata ushindi wa magoli hayo mawili, magoli ya Majimaji yakifungwa na Mashaka na Arafat Adamu. Mchezo ambao licha ya Majimaji kutocheza vizuri, lakini wamefanikiwa kupata ushindi wa magoli mawili na kujikusanyia alama tatu. Na haya ni maneno ya makocha wa timu zote mbili baada ya kukamilika kwa dakika 90 za mchezo.
Mawasiliano madogo, mawasiliano yalikuwa mazuri, na vile vile kuna mchezaji wangu mmoja ni mgonjwa, Captain Rich, anacheza pale kwa kujiangalia sana. Vile vile na striker wangu mmoja yuko nje ni mgonjwa, anaumwa nyongo.
Lakini bado kwa dakika 45 za kwanza bado mchezo ulionekana ameumiliki kwa asilimia kubwa sana. Sababu tu ya Rich kuumwa ndio iliyopelekea msipate hata goli la kuongoza.
Ya la hasha, hii game tulipanga, jamani, hii mechi yetu muhimu sana. Kana wachezaji nikaongea nao vizuri sana, muhimu hii game tuna pointi 11, tuna uwezo wa kutoka huku chini. Tukishinda hii mechi tunatoka huku chini, kwa sababu wenzetu tayari wameshafunga ambao tuko nao chini. Kwa hiyo jinsi nilivyowapanga wachezaji wangu wacheze, wamecheza, lakini ni mistake ndogo sana imefanyika, imepelekea tufunge. Ni sehemu ya mchezo. Kufanya makosa wenzetu wameyatumia.
Na
Kwa lugha nyepesi nikasema hatukuwa serious tokea mwanzo. Tungekuwa serious tokea mwanzo, nadhani isingekuwa hivi.
Unajua kipindi cha kwanza tulicheza vibaya kwa sababu ya uchovu kwanza wa safari, tutoka safari ndefu na maandalizi yetu hayakuwa mazuri kwa ajili ya mchezo wa leo. Lakini baada ya kipindi cha kwanza kuwa katika hali ya kurudi katika hali yao ya kawaida, ndio tukaweza kuperform tukafanya vizuri.
Kwa dakika 45 za kwanza ilionekana Majimaji kutumia ma midfielders watatu, lakini wote walionekana kucheza chini. Kashiru, Mashaka Moyo, hali kadhalika Rifat Manaishi. Ilikuwa ni mbinu yako au wenyewe ndio wajitengenezea utaratibu huu?
Hapana, ilikuwa ni game plan yetu kwamba kutokana na kwamba tulisafiri muda mrefu, kwa hiyo ili tuweze kumaintain ile hali kipindi cha pili, kwanza tulinde alafu baadaye tushambulie, na ndio tulivyofanya kipindi cha kwanza. Tulilinda dakika 45 za mwanzo, kipindi cha pili tukapush mbele na tukapata matokeo.
Matokeo haya yanaifanya Majimaji kujikusanyia alama 34 wakiendelea na mapambano ya kutafuta tiketi ya kupanda ligi kuu Tanzania bara, huku Mlale hali yao ikizidi kuwa mbaya wakiwa mkiani mwa kundi A. Mimi naitwa Shehani Mzaina na hii ni Ruvuma TV Online. Usisahau kulike na kusubscribe.